Leo ni siku ya ngapi tokea uanze kutumia?
Mm. Maana nini ndo kama nafikiri tarehe 1 leo kama ya 8.
Ya 8. Mwili wako unauzungumziaje?
Mzuri, nalala tu.
Mzuri. Huendi kazini?
Siendi kazini, lakini na kazi zangu za nyumbani. Niende mahali za watoto wakawalipie ma school fee, nirudi nikapika nini.
Pilika pilika. Kwa ukilala unapikiwa na nani sasa?
Kupika napika mwenyewe must. Nafanya kazi hivyo, lakini kupika lazima nipike mwenyewe.
Halo.
Kiongozi wangu,
Bwana za kunikimbia.
kabla sijasema neno lolote, naomba kwanza nianze kwa kusema neno samahani.
Haya bwana, lakini nipe kama dakika 10 hivi nitaongea na wewe.
Basi.
Haya. Vipi mvua huko kwenu?
Mvua sasa hivi afadhali tu, zinakuja zinaondoka, sio zile za moja kwa moja.
Afadhali za hatari zile. Jana mvua imepiga,
Sawa.
pengine mafuriko mengi kabisa.
Ni ile mvua kali ya huku niko huku ilikuwa.
Hailo ilipiga kubwa.
Ile ilikuwa ya usiku kucha inanyesha. Niko huko.
Baharini lakini hamna changamoto ya upepo.
Leo bahari chafu sana. Leo mimi najua baharini sitetereki, lakini leo
Chafu sana. Kazi ilikuwa kubwa.
kazi ilikuwa mpaka nimetoka ndo bado tumbo linafanya kama bado niko baharini. Lakini kurudi itakuwa vizuri kama carpet, jioni itakuwa nzuri.
Itakuwa kidogo upepo ume.
Upepo umetulia. Wako patient nakuuliza tu. Wako patient wako wengine wamekuwa succeed, si? Wamefanikiwa na nini? Au tunatawakal.
Hata wengine wakiwa succeed si lazima utawakali. Au utawakali.
Maanake kuna vitu vingine unajua mimi nenda nikipiga shindano fulani lakini inshallah kheri.
Kule kwenu kuna msemo mmoja nimekuja kuomba Mungu.
Kuja kuomba Mungu. Yasini dawa lakini na vile wenyewe. Ndio hivyo tunapiga madua, tunapiga nini, kila kitu tunamuomba Mwenyezi Mungu, yeye ndio yuhyi wa yumitu, mwenye kuhuisha na mwenye kufisha. Sisi shamba Mwenyezi Mungu, kila kitu muamini. Imani ndio kitu muhimu kuliko chochote.
Ndio jambo la maana. Jambo lote ukiweka
Ukiamini hata maji ukipewa inakuwa dawa.
inakuwa tiba. Mimi na umetukunywa dawa siku ngapi?
Nane.
8. Kwa tathmini yangu mimi lakini. Bado 6% tumalize. Kwa sababu hadi sasa tunakwenda kwenye dakika 5 lakini mstari haujajaa kuthibitisha kama ni positive. Kwa kama utatumia ya moto na utatumia kwa wakati, tutakuwa tumechelewa tukifika siku 10 au 12. Tutakuwa tupone kabla ya siku 10. Lakini ukinywa nje ya wakati tutachelewa. Ukinywa vuguvugu sio ya moto tutachelewa.
Anakunywa ya moto.
Kwa hiyo